Hino umeuliza pia swali kuhusiana na vita vinavyoendelea. Ni kweli vita vinavyoendelea. Mimi na wewe hatujui vita vitakwisha lini, sababu wababe kule wanaendelea kutunishiana misuli, na ni dhahiri kwamba eneo ambako vita vinapiganwa vitaleta athari katika upatikanaji wa mafuta ndani ya nchi yetu. Ziko juhudi ambazo serikali inazifanya kuzungumza na marafiki zetu katika maeneo mbalimbali ambako kuna uzalishaji wa mafuta na tunaweza kuyapata bila kuathiriwa na eneo ambalo kuna vita. Lakini naomba niseme kwa Watanzania, maanake msije mkaja kusema serikali imesema hatutapata athari kwa sababu kuna mazungumzo yamefanyika. Jitihada serikali inafanya, lakini ni dhahiri kwamba athari kwenye bei ya mafuta zitatokea, na sio Tanzania peke yake, ni kote duniani. Na ndio maana nchi zote duniani zinatoa wito kwa mazungumzo ya amani kufanyika, njia za kidiplomasia kutumika, vita viishe. Sisi Watanzania tuwaombee ndugu zetu walioko kwenye maeneo yenye mzozo. Mwenyezi Mungu awafunulie, wakubali kwenda kwenye meza ya mazungumzo, vita viishe, tuepuke athari zinazoweza kujitokeza. Na haziwezi kuwa athari za mafuta peke yake kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu, hino ni swali la msingi.